مقسم الآجال والأرزاق، الهادي لأحسن الأخلاق، مالك يوم التلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله، سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلم، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن الله تبارك وتعالى أمرنا بأخوة الإسلام، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo ni uamrisho wa Allah tabaraka wa taala, hasatan kwetu sisi Waislam, juu ya umoja, ukhuwatul Islam, wahdatu safi dharuratun. Angalia safu ya Waislamu leo hapa tunapoishi, tunao umoja? Wa nahnu naqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na sisi ndio tunaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah tabaraka wa taala. Lakini tuangalie umoja wetu uko namna gani? Kila mmoja aifungue kifua yake aiangalie yuko vipi juu ya mwenzake. Kama mimi ambavyo kwamba nahitajika nikifungua kifua changu kiko vipi juu ya mwenzangu yoyote ambaye kwamba ni Muislamu. Umoja wangu na yule ambaye kwamba ni Muislamu, itikadi moja, mila moja, niko vipi na yeye, na yeye yuko vipi na mimi, na tunaishi vipi? Allah tabaraka wa taala katika Suratu Anbiya anamwambia kila mmoja wetu ya kwamba inna hadhihi ummatukum. Allah subhanahu wa ta'ala analeta mafunzo kwa Muislamu anayetakidi kwamba hakuna mshirika wa Allah tabaraka wa taala, ya kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allah anakonyeza kidole chake kwa dini yetu ya Kiislamu kwa kusema kwa hakika ya huu umma ni umma mmoja peke yake. Wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu, fa'buduni, basi muniabudu mimi. Suala zima la huu umma ni umma mmoja, na Allah mlezi ni Mola wetu, tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Je, katika suala zima la Muislamu kumchukulia Muislamu mwenzake kwamba huyu ni ndugu yangu, bila kuangalia kabila la ndugu yake Muislamu, awe atakavyokuwa na atoke katika maeneo atakayotoka, lakini as long we are Muslim. Nani aliweza kufikiria hii? Ahibati fillah, tukaweza kukumbana dunia na ikaweza kuingia hawa ya nafsi, kila mmoja akaangalia ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi. Jipatie mfano mdogo wewe. Umekuja maeneo ambayo kwamba mimi nimeajiriwa maeneo kama yale, alafu wewe ni mgeni, nikikuangalia sura zako na kujua ni Ali ama ni Jailan ama ni Said, hali yangu itakuwa namna gani katika mapokezi ya kukupokea wewe? Je, nitakupokea nikisema ya kwamba alhamdulillah, ndugu yangu Muislamu kapata kazi, mkewe Nyumbani na wanawe watapata ugali angalau kidogo. Ama mimi nitaona sasa huyu jirani amekuja kuniharibia, huyo ameniwekea roadblock sasa. Zile wakati ambazo nilikuwa nikizikata sasa sitoziweza tena, kwa sababu ataniletea ushehe mwingi hapa. Ama tutafikiria kinamna gani, namna gani? Lakini ahibati fillah, bado Allah tabaraka wa taala akwambia wewe Muislamu na kukuonyesha wewe Muislamu ya kwamba umoja wa Kiislamu ni kitu muhimu katika maisha ya Muislamu. Wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Subhanallah. Allah bado yaishi na Muislamu, akimpa mafunzo Muislamu, umoja wa Kiislamu udumu katika vifua vyetu. Kila mmoja akimwona mwenzake aseme huyu ni ndugu yangu, japo kila mmoja ana baba yake na mama yake, japo kila mmoja ana kabila lake, japo kila mmoja ako na urangi wake wa ngozi. Lakini unapomwona ndugu yako unarudi kwenye Qur'ani kama Allah alivyokuambia, wa atiu Allaha wa rasulahu, mtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Bimaana fuata maamrisho ulioamrishwa na Allah na mtume wa Allah tabaraka wa taala, na uchikaje na makatazo aliyokukataza Allah tabaraka wa taala na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akakwambia Muislamu, wala tanaza'u, wala musizozane Waislamu, licha ya ubinadamu na kidunia, hata ikhtilafati zetu, wala tanaza'u, wala musizozane Waislamu, fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Angalia pindi tutakapokhtalifiana ikaingia kufeli kwetu, kila mmoja akaweka ubinafsi katika roho yake, nini kitaondoka, kitatokea? Watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka Waislamu. Hili ni somo mimi na wewe tupate kusoma ya kwamba endapo tutatengana, endapo hatutokuwa na uwiano na umoja Waislamu kama Waislamu, watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka Waislamu. Leo tuangalie.